Nitatoa leo somo dogo sana kwa watu wanaotaka mali, ili mtu uweze kupata sarafu ya kijini yenye utajiri usiokuwa na kikomo. Hiyo sarafu ipo, sio ipo, zipo. Na yuko tajiri mmoja mkubwa hapa Tanzania,
Dar es Salaam.
Dar es Salaam, maarufu. Tajiri wake ni hiyo sarafu.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Mimi naitwa Jen Giz. Leo ni siku nyingine nzuri na tumepata nafasi ya kuja kumtembelea ndugu yetu ambaye anafahamika kama Sultan Sheikh Sharif. Tunapokuja hapa tunazungumza vitu tofauti tofauti, na leo nipo na mada nyingine ambayo watu wengi pia walikuwa wanatamani kuijua, lakini kabla sijatambulisha, naomba kwanza nimsalimie kwa sababu anasema salamu inakufungua na kuongeza mengi sana. Ndugu yangu, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali?
Salama bwana, vipi huko?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, naam.
Ndio bwana.
Naona umevaa saa.
Sasa Januari, kila ninachokivaa lazima ukigusie. Kwa nini?
Yeah, sasa unajua wanasemaga kila kinapo kuwepo sehemu huenda kina sababu.
Naam.
Sasa leo nimeona ni saa. Hii saa vipi? Ndio kutoka kwa wale marafiki au hii ni ya kibinadamu?
Mimi ni mtu kama watu wengine. Januari, nina haki ya kuvaa na kupendeza, kwa sababu katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutufundisha sisi watu wake, pia ni katika umaridadi.
Wasallam. Okay.
Mtume katufundisha umaridadi, tuwe maridadi, tuvae tupendeze, usivae tukuvaa, la, vaa pendeza.
Okay.
Naam. Kwa hivyo
Ulivyosema vaa pendeza, nimekumbuka kitu. Kuna moja ya mwalimu wangu aliniambia katika maisha kosea vingi, lakini hakikisha unapendeza. Hata ukienda dukani unapendeza.
Kwa hivyo Mtume hakuacha kitu hakika. Ametusihi tuvae, tunawirike kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Kupendeza sio tu kuvaa mavazi ghali ya gharama, hata hicho kidogo ulichokuwa nacho ukakipenda, ukakipangilia, basi utaonekanika ni maridadi hakikatan, nakwambia.
Okay.
Kwa hivyo bwana, kuvaa saa si jambo au nikuulize, au sifai kuvaa saa?
Nimekupendeza na unafaa, lakini kikawaida mtu anaweza kuhisi labda pia hiyo saa labda ni katika namna ya utofauti.
Naam.
Ndio maana nikaona ni kwa sababu wanasema kuuliza si ujinga.
Ni kweli sahihi. Hapana, hii ni saa tu kama saa zingine, saa za kawaida. Tena hii saa nimenunuliwa hii.
Okay.
Hii saa nimenunuliwa hii.
Umenunuliwa hii hapo kwenye kumtaja.
Kaniambia bwana, sasa na mimi nikupe hii.
Okay. Basi kama atabahatika kuiona hii video nadhani atakuwa amejitambua, au unataka kumtaje?
Ashe.
Sasa mwalimu, bwana, mimi nimefurahi sana kukutana na wewe kwa mara nyingine.
Tayib. Naam.
Hakika tunafanya kitu ambacho kipo, lakini pia nina pongezi zako.
Ndio.
Watu wameniambia nije nikupongeze bwana, kitu ambacho unakifanya ni kitu kikubwa sana na wanafurahia, ila wameniomba tu madarasa sio wanachelewa bwana. Lakini kingine wanasema kipigiwa simu upokee. Kwa hiyo kuna pongezi zako huko bwana, watu wanapenda sana hiki ambacho kinaendelea na wanajifunza vitu vingi sana.
Alhamdulillah, kwanza nizipokee kwa mikono miwili. Aha, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa hili pia. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, naam.
Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake alilifanya hili jambo likawa, na mpaka sasa hivi alhamdulillahi rabbil alamin limekuwa si la kawaida na watu wamelipokea kwa ukubwa. Alhamdulillahi rabbil alamin, kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amekijalia mpaka sasa hivi hatuna namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia ni washukuru wafuatiliaji wetu na watazamaji wetu
Naam.
Mm.
Kwa kukubali kutupa muda wa kutusikiliza. Tunataka kusema nini?
Mm.
Si jambo dogo hilo, mtu kuacha, na kama unavyojua mimi ninavyopenda kusema, kiniambia Sharif, sasa hapa tuna dakika 15, basi ujue tuna dakika 40 hapa.
Mm. Eh.
Kuna 25 zitakuwa za kwangu.
Mm.
Sasa bado lakini watu wanasikiliza, ni kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo alhamdulillahi ni mambo ambayo yanawagusa watu, na ndio hakika yake hiyo.
Naam.
Elimu ya hakika, elimu ya kweli itaonekana, wala haijifichi.
Mm.
Yaani elimu ya hakika, elimu ya kweli inaonekana, haijifichi. Mpaka watu kukugea hizo pongezi kunipa, tafsiri yake wanastafidi.
Naam.
Lakini mbali na hivyo, baada ya kuwashukuru wao, pia ni washukuru nyinyi kama Manara TV kwa hili, na sichoki kuwashukuru.
Mm.
Ni jambo kubwa sana hili, ni jambo kubwa, ni jambo adhim sana sana sana.
Okay.
Unajua, nikwambie kitu kimoja Januari, mitandaoni humu wako wengi sana wanaosema sema, wengi mno, na kila mmoja anasema anavyojua yeye, anasema anavyotaka yeye.
Mm.
Ulipofika muda nikaona sasa kuna haja sasa kuwaeleza watu nilichokuwa nacho. Nilichukua muda mrefu sana kuangalia nilipeleke wapi langu, nilipeleke wapi langu, nilipeleke wapi langu. Hujajiuliza kwa nini nilipaona hapa Manara TV?
Mm.
Kwa sababu ni watu ambao mnajua mnachokifanya. Ni watu ambao si wababaifu, na kwa blandi yenu, kwa ukubwa wenu, niseme kwamba mlikuwa mnapaswa kuwa hivyo.
Mashallah. Naam, naam.
Mlikuwa mnapaswa kuwa hivyo kwa sababu nyingi sana, kwa sababu kubwa nyingi mno.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Si watu ambao mpo tu kwa ajili ya maslahi, bali mnathamini kwanza kazi yenu, nikimaanisha kwamba mnaangalia vitu ambavyo vina misingi yote. Kama ni kitu cha dini, basi kiwe ni kitu cha dini cha hakika, cha kweli, si watu ambao mna makando makando. Umeelewa vizuri eh? Si watu hao.
Naam.
Kwa hivyo alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu, na ndio maana bado tunaendelea kufanya haya madarasa tukiwa tuko hapa hapa Manara TV.
Mm. Okay.
Kwa hivyo hata watu ambao wananifuataga fuataga wanajijua kwamba Sharif, tunataka tufanye hivi tufanye hivi.
Mm. Mm.
Nichukue fursa hii pia kuambia kwamba ili niweze kufanya nao chochote lazima wafate misingi yenu.
Mm. Okay.
Ili niweze kufanya nao chochote, kama ni interview, kama ni nini, basi waache makando kando, mimi nitakubali wanyooke, nitafanya nao.
Mm. Mm. Wanyooke. Okay.
Lakini hivi makando makando haya mimi nitashindwa.
Mm.
Alhamdulillah, tumejenga heshima kwa watu wetu kabla tujaanza kutokeza hivi katika vyombo vya habari, tena kuonekanika wauni wauni haitopendeza sana na haifai kabisa.
Mm. Okay.
Kwa hivyo pia kwa dhati niwapongeze, kazi mnaifanya na mnastahili kupongezwa katika nyanja zote.
Naam. Shukran sana. Mm.
Unajua mimi sio mfuatiliaji wa mpira, lakini kupitia, nasema hili wazi, Haji Manara, kupitia yule bwana na lile domo lake
Mm. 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 Mm.
kwani kuna nini huku?
Mm.
Na mimi nikaanza kupiga piga macho, kuna nini huku?
Eh. Okay.
Ukikaa sehemu watu wakishangilia na wewe unainuka unashangilia, hujui hata unashangilia nini.
Mm. Imekuwaje? Lakini ndio hivyo.
Sasa ni kitu ambacho mkikiona nyinyi wenyewe mnaweza mkakiona ni kidogo sana, lakini niseme kinawagusa watu wengi mno.
Mm.
Ni kitu kikubwa sana katika vitu ambavyo mnapaswa kwanza nyinyi wenyewe kujipongeza, ni hiki ambacho mmeamua kukifanya.
Okay.
Ni kitu kizuri sana, alhamdulillah.
Okay. Shukran sana. Alhamdulillah rabbil alamin.
Ndio.
Ndugu yangu, salamu nimezipokea na ambao pia wanatutazama wamezipokea, tunashukuru sana.
Ndio, ndio.
Sasa ndugu yangu, leo nipo na mada nyingine.
Ndio.
Tulishia kuzungumza kuhusiana na uwezo wa binadamu, tukazungumza kuhusiana na mambo mengi sana, lakini leo nataka utuelezee Mambo ambayo anayoweza kuyafanya binadamu katika ukubwa, katika namna ya miujiza, ili hali hata yeye mwenyewe huenda hajui ni jinsi gani ya kutumia nguvu zake na kufanya mambo makubwa zaidi.
Mm. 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 Mm.
Karibu sana.
Nashukuru sana, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, tunapoutizama upande huo
Mm.
hatutoumaliza kwa siku hii ya leo.
Mm.
Nitakuomba tutaenda kidogo kidogo, kwa sababu tutakapoingia katika upande wa kuyafafanua haya mambo kwa undani zaidi, ni masomo hayo, na ni masomo marefu, masomo makubwa sana ambayo si ya miezi miwili kwa sababu Januari, kitu kimoja tu ambacho nitaweza kukifundisha leo, mathalan, mfano,
Naam, naam. Mm. Okay. Mm. Mm.
faida yake inaweza ikakusaidia wewe uhai wako wote. Sasa hakitokuwa ni kitu kidogo, kinahitajika kiwe ni kitu ambacho kina maelezo yaliyojitosheleza, kitu kamili bwana.
Mm.
Sasa hayo yote hayo maelezo na kadhalika yanahitaji muda wa kutosha. Kwa hivyo tutaenda taratibu taratibu, lengo na madhumuni ni lile lile, watu waweze kupata elimu. Swali uliloniuliza Januari linaniambia nifikirie mambo mengi sana, na mbali na hivyo viko vitu vingi sana ambavyo nitakuja kuvizungumzia mbeleni, lakini kutokana na swali hili hili,
Naam.
ni namna gani sasa mtu anaweza akautumia uwezo ambao kapewa na Mwenyezi Mungu? Mwanzo tulisema uwezo ambao Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu ni elimu. Elimu ndio kitu pekee ambacho Mwenyezi Mungu amempa binadamu. Elimu ni kitu kikubwa sana Januari, sana. Lakini ni elimu gani ambayo iliyokusudiwa? Ni elimu hii au ni elimu ipi?
Mm.
Ni elimu gani? Ziko elimu nyingi sana tunaziona, tunazishuhudilia. Ziko elimu za sheria. Hizi elimu kazi yake kubwa ni kukujenga wewe Muislamu au binadamu kuishi katika misingi anayoitaka Mwenyezi Mungu.
Mm.
Hizi elimu hizi za sheria ya dini, kazi yake ni kukutengeneza au kukujenga kuwa ni mtu ambaye unayeishi katika misingi ya Mwenyezi Mungu, amri za Mwenyezi Mungu, mambo anayoyataka Mwenyezi Mungu. Na niseme
Mm.
kwa mantiki hii ni elimu ambazo zina faida kubwa mno. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa kama utakosa elimu ya sheria, elimu ya fiki, elimu ya hadithi, elimu hii ya kusoma Qur'ani, sawa, ukakosa elimu za fani mbalimbali, utakosa wewe misingi mizuri ya kuishi hapa duniani.
Mm.
Utakuwa ni kama mbwa poli, unalolifanya unaliona ni sawa, kila unalolifanya unaliona ni sawa, lakini hujui maskini upo katika makosa makubwa.
Ni sawa.
Sasa faida ya hizi elimu ni kukufanya wewe Januari ujue Mwenyezi Mungu anataka nini, Mwenyezi Mungu hataki nini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu mambo anayoyataka ni haya kupitia hadithi.
Ukisoma hadithi unajifunza yale mambo, unayajua. Maana yake sasa ni kwamba kilichobaki kwako ni kuyafanyia kazi. Sawa sawa, eh? Unapomuona mtu mwema, mwema, hana tabu na mtu, si mzinifu, muda wa swala yuko msikitini, anaswali, anajua anachokifanya nini, huyu anaitwa Muislamu. Nifafanue tena kidogo. Mtu ambaye ni mwema, kwa maana anayefuata misingi na maadili ya dini ya Kiislamu inavyotaka, mambo yanayotakiwa katika Uislamu akayafuata vile yanavyotakiwa. Kufunga muda huu kama kipindi hiki cha Ramadhani, utamkuta mwenyewe anafunga, anafuata misingi ya mwezi wa Ramadhani. Yeye mwenyewe hawezi akafikia huku ikiwa kama hajasoma. Lazima asome. Kwenda kuswali, hawezi akaenda kuswali kama hajasoma. Lazima asome, ajue swala imebebwa na nini, swala ikoje, swala sharti zake ni zipi, swala nguzo zake ni zipi, vibatilishi vya swala ni vipi. Lazima asome sheria. Sawa sawa, eh? Akishajua sasa huyu mtu avifanyie kazi yeye mwenyewe. Ndo hapo sasa mtu atakwenda ataswali, atakuja, itafikia wakati wa kutoa zaka, atatoa zaka, atatoa sadaka. Umeelewa vizuri eh? Mungu hataki zinaa, atajiepusha na zinaa. Mungu hataki riba, atajiepusha na riba. Mungu hataki nini, atajiepusha. Sasa wewe tutasema kwamba unaishi katika misingi ya Kiislamu.
Ya Kiislamu.
Wewe ni Muislamu kamili kwa sababu umefuata utaratibu aliyoweka Mwenyezi Mungu. Sawa sawa, eh? Hii ni elimu ya sheria. Kwa maana sasa, ili wewe sisi tukujue kuwa ni Muislamu, lazima uwe na haya, lazima uwe na hii elimu ya sheria. Na mtihani mkubwa tuliokuwa nao leo sisi vijana wa Kiislamu, hatupendi kusoma, hatutaki kusoma, hatuitaki dini yetu. Ni Waislamu wa mdomoni. Nikisema Waislamu wa mdomoni nina maana kubwa. Umeelewa vizuri eh? Ni Waislamu wa mdomoni.
Wa mdomoni.
Sasa ina madhara makubwa sana hii. Hii ina madhara makubwa sana. Hii ni elimu ya sheria. Tukizizungumzia elimu eh? Hii ni elimu ya sheria.
Ya sheria.
Sasa kuna elimu ambayo haipo wazi. Sawa sawa, eh? Ni elimu ambayo itamtaka mtu alowee kwanza katika Uislamu kisha ajifunze yale maadili ya Uislamu yatamuongoza namna ya kuitumia hii elimu. Sawa sawa, eh?
Okay.
Ikiwa kama elimu hii atajifunza mtu asiyekuwa na maadili ya Kiislamu, itakuwa ni hatari, ataitumia anavyotaka yeye. Sasa hapo si padogo, pakubwa hapo. Ziko elimu nyingi, ziko elimu nyingi sana, ziko elimu nyingi mno.
Nyingi.
Kuna elimu ya uchamungu, hii ni elimu mbali na elimu hii ya fiki, hii elimu ya sheria. Elimu ya uchamungu ni elimu mbali kabisa na huko. Kuna watu wana elimu hii ya sheria hii, lakini hawana elimu ya uchamungu.
Ya uchamungu.
Sawa sawa, eh? Na ili hii elimu ya sheria ifanye kazi, lazima uwe na elimu ya uchamungu. Hii elimu ya uchamungu ndiyo itakayokufanya wewe upate hofu ya Mwenyezi Mungu na ufanyie kazi kile ulichokisoma, uyashike yale ambayo umeyasoma. Hii elimu ya uchamungu.
Sasa ukikosa elimu ya uchamungu, ndio hapo sasa utawaona kuna watu unajua kabisa yule ni ustadhi, yule kasoma, lakini unajua viraka vyake vyote. Yule ana demu fulani, yule anakunywa pombe, yule, lakini ni nani?
Ni ustadhi au shehe kabisa
Nitakwambia, wapo watu wanaenda wanasomeshwa hizi elimu za kisheria hizi, wanazisoma kabisa, lakini si Waislamu, si Waislamu kabisa. Kuna mchungaji mmoja yupo namuonaona sana, siwezi kumtaja jina lake, aliwahi kwenda kusoma dini ya Kiislamu huko nyuma, sijui maskini kapatwa na masahibu gani, akaja akabadili dini, akaritadi, akaenda kuwa kafir. Yule alikosa elimu ya uchamungu. Angepata elimu ya uchamungu huyu angeweza kujua hiki ninachokifanya si sawa. Alikosa elimu ya uchamungu, alikosa nguzo ya kushikilia.
ya ucha Mungu.
Na hata hawa mnaowaona huko wana elimu hizi, ukimsikiliza Qur'ani anaisoma vizuri kweli kweli, lakini ana kiduku shekhe.
Hatari.
Wengine wanaimba mataarabu, wengine wako huku, wengine wako huku, wengine kabisa wana misikiti, wana nini, wana nini, lakini wanajulikanika kuwa yule shekhe yule, muda fulani ukienda kwenye baa fulani unamkuta. Wengine hasa ni maarufu kwamba yule ni shekhe mkubwa, lakini watu wanajua shida zake kwamba yule yuko hivi yuko. Kikubwa kilichokosekanika hapa ni nini? Ni uchamungu. Elimu zote hizi ni muhimu, lakini sasa kwa hakika na kwa haya niliyoyazungumza, kwa mantiki hii ya haya maneno niliyoyasema, nikisema nikuulize Januari, kwa ufupi tu na uchache, ipi hapa ni bora sasa mtu kujifunza hapa?
Kwa kuziweka moja na mbili kwangu mimi nadhani ucha Mungu ni muhimu zaidi.
Hakika iko hivyo. Elimu ya uchamungu sasa hivi haipo. Sababu kubwa ya kwanza ndo dalili ya kiyama, katika dalili kubwa za kiyama. Hiyo ni sababu kubwa ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu wacha Mungu wanaondoka, wacha Mungu wanaenda zao, na waliobaki wanauficha uchamungu wao, hawataki kuuonyesha.
Wanaondoka. Kwa nini na hawataki kuonyesha?
Januari, nikwambie ukweli, kiyama kipo karibu mno sana. Sasa hivi watu wenye macho, kila mmoja ya Rabbi nafsi, anaipigania nafsi yake na uchamungu wake yeye kama yeye, na hii ndo hatari.
Sasa hiyo
Kule Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Sawa? Kuntum khaira umma taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna anil fahshai wal munkar. Ubora wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni huu, kukatazana mabaya na kuamrishana kutenda mambo.
Mema
Hatukatai kwa sababu mmegawanyika, sawa, lakini ukitizama mambo yalivyo, kuna haja uinuke useme ulimwengu ushabadilika. Uwe ucha Mungu wako kwa ulimwengu tuliokuwa nao unahitajika, unusuru watu. Njoo watu sasa hivi Januari wenye uchamungu wanauficha kwa sababu dunia ilivyo. Asilimia kubwa wanaosema sema mashehe mashehe na kadhalika hawana uchamungu, na wao wakisema wataonekanika katika hao. Samaki mmoja akioza wote wote wamefanya nini?
yote wameoza.
Wameoza. Watasema vipi sasa? Tunaona sasa hapa nikisema niseme itakuwa hivi. Ndio maana sisi tumeamua tu itakavyokuwa na iwe, lakini tutasema pumba.
Choya na mchele vitatengana,
Hao wanasema maji na mafuta.
hayakai pamoja. Umenielewa vizuri eh?
Okay.
Elimu ya uchamungu haipo. Sasa watu waeke hapa nukta. Hapa ndo pakupatizama sana. Hapa ndo pakupatizama sana. Wenye elimu ni wengi sana ya sheria, wengi wengi kweli kweli, lakini si wacha Mungu. Na kuna watu hawana elimu ya sheria kabisa, lakini ni wacha Mungu. Ucha Mungu ni nini? Ucha Mungu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu katika maisha yako kwa 90% kuliko kufanya shughuli za kujipatia riziki.
90%.
Katika maana za ucha Mungu. Wengine wakasema ucha Mungu ni imani thabiti ya kumwamini Mwenyezi Mungu na ukavifanyia kazi vile ambavyo Mwenyezi Mungu anavitaka. Ukaswali, ukafunga kwa hakika, ukaacha kusema uongo, ukaacha kula riba, ukaacha kuzini. Sasa wewe ni mcha Mungu. Wengine wakasema mbali na yote hayo, ucha Mungu ni mtu kukaa mbali na dunia na kila kilichopo katika dunia na kushikamana na Mwenyezi Mungu tu. Ndo kule Sayyidina Ali alisema ya dunia ya dunia, aliita dunia mara tatu. Ilaika khanni, ilaika khanni, qad talaqtuki thalatha la rij'ata fiha.
Khani
Kwa nini? Fa'aishuki qasirun wa amaluki haqirun ahi min killatin zad wa turi tariqin wa bu'di safar. Maneno ya Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Anasema ya dunia ya dunia, ewe dunia, ewe dunia, wewe dunia, wewe dunia. Nimekuita mara ngapi dunia?
mara tatu.
Qad talaqatuki, kaifananisha dunia na mwanamke. Nimekupa taraka hizi tatu, la rijaata fiha, hazina rejea.
Tatu.
Unajua ukimwacha mwanamke taraka tatu hana rejea, huwezi kumrudia.
Hata iweje.
Huwezi kumrudia mpaka aolewe, na si kuolewa kabwe miti ndio sasa kama yule akija kamwache na wewe ndo uje muoe.
Ala.
Si kuolewa tu,
Aende kuolewa alafu ala.
asuuzwe. Sasa baada ya kusuuzwa, hii yote Mwenyezi Mungu ameonyesha ugumu na namna gani ambavyo haitaki taraka tatu. Sasa Sayyidina Ali anasema nimekupa taraka hizi
Tatu.
la rij'ata fiha, yani hazina rejea hizo. Kwa nini? Fa'ashuki qasirun, maisha yako ni madogo mafupi. Wa amaluki hakirun, na matendo yako ni duni. Nitakutolea mfano wa matendo duni. Januari, wewe unamiliki Corolla, sawa? Yule anamiliki V8, sawa sawa. Barabara, mfano mdogo tu akili, barabara ni hii hii moja, kapita yule na V8 lake na we umepita na Corolla yako. Kitakachokuumiza pale ni nini?
Ambaye upo nje au ambaye yupo mle ndani ya Corolla?
Wewe mwenyewe ule wakati ya Corolla yako. Angalia hiyo hakirun, hakirun ni nafsi tu kwamba kaka anapigwa na AC, liveti lile litawahi kufika, liveti litakuwa lina nesa nesa, liveti litakuwa hivi lile.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa vizuri eh? Lakini sasa kwa mwenye akili akitizama, mmepita barabara moja, barabara ni hiyo hiyo moja, sio kwamba yule mwenye V8 labda ana barabara yake au hakanyagi barabara anapita hewani.
Mm.
Barabara ni hiyo hiyo moja, hiyo hiyo moja, na wewe na kakorola kako hapo hapo pamoja. Sasa wewe unapata shida gani ya nafsi? Nitaeleweka tu.
Mm.
Unapata shida gani ya nafsi? Kwa nini nafsi yako inakutesa Januari kwamba kipata lile mimi? Utofauti uko wapi? Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Sasa na mifano mingine kama hii mingi. Dunia Waswahili walisema ni tambara bovu na kadhalika. Sasa maneno kama haya ya Sayyidina Ali yanaashiria uwepo na wa watu ambao dunia wameipa mgongo, hawaiangalii kabisa, wao wanamwangalia Mwenyezi Mungu. Hawa ni wacha Mungu aina nyingine. Sasa watu kama hawa Januari ni wachache dunia hii ya leo. Watu kama hawa ni wachache katika hii dunia yetu ya leo. Sawa sawa eh?
Mm.
Na ndio wenye elimu ya siri, na ndio wanaomjua Mwenyezi Mungu kwa hakika na hakika yake. Wanajua siri za Mwenyezi Mungu, wanajua siri ya vitu vya Mwenyezi Mungu, wanajua kabisa. Na hawa watu, katika hawa wengine wamefanya ibada, wameenda mbali, wamepelekwa na Mwenyezi Mungu mbali sana. Na katika elimu au vitu ambavyo mwanadamu anatakiwa kuvitumia vimnufaishe ni elimu hii ya uchamungu. Mbali na kwamba kuna elimu zingine ambazo mwanadamu anaweza akatumia zikamnufaisha. Mfano, ziko elimu ambazo zitakazokufanya Januari ukiingia chini ya bahari unapumua vizuri tu, unahema, unatembea vizuri kabisa kwa maneno kuyasema. Lakini pia uko uchamungu, yaani unamwabudu Mwenyezi Mungu kiasi sasa unafikia hatua ukiingia chini ya bahari unatembea utakavyo. Sawa eh? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa nuru ya Mwenyezi Mungu, kwa uchamungu wako. Na kuna mwingine anatumia elimu yake tu, ule ujuzi wake. Ipo miti itakayokufanya uheme chini ya bahari, yako mawe madini yatakayokufanya ukiingia chini ya bahari uheme. Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Iko miti Januari, kipande cha mti kabisa.
Mm.
Huo mti huo ukiushika alafu nkakung'ata na kuwa kama nyoka, yani kama nimekung'ata, kama nyoka amekung'ata.
Yaani ambaye umemng'ata sasa.
Yani wewe nimekukamata nikakung'ata, mimi nimeushika ule mti, inakuwa ni kama nyoka, yani ni sumu ya nyoka kabisa.
Mm. Huo mti ndio upo baharini au upo wapi? Upo wapi?
Iko miti, ni elimu hizo, ndio tupo katika elimu huko.
Ah.
Ipo miti hiyo hivyo.
Si raha hiyo.
Iko miti ya aina tofauti tofauti ambayo ina ujuzi na uwezo wa hali ya juu kweli kweli. Na miti mingi Tanzania sasa hivi haipo,
Mm.
iko sehemu zingine.
Mfano mimi kuna siku tutarudi hapa, kwa sababu hapo kuna swali nataka nikuulize hapo. Mimi kuna siku nilifanya mambo yangu, nikaelekezwa kuna dawa moja niende katika msitu wa Kongo nikaichume.
Kongo.
Kongo kuna msitu mkubwa, sijui ni Kongo gani, lakini msitu wa Kongo. Huo mti ulivyo upo kule. Huo mti ulivyo ni mrefu, mwembamba, uko softi, yaani ukiushika hivi kama umepigwa msasa, uko softi,
Unaitwaje?
una kila harufu unayoijua wewe ya hapa duniani, huo mti, na unatoa harufu hizo katika masaa haya 24. Kila lisali moja unakuwa na harufu fulani, baada ya lisaa lingine una harufu fulani, baada ya lisaa lingine una harufu fulani, baada upo Kongo.
Tanzania hamna.
Tanzania hakuna huo mti. Hebu angalia ni utajiri wa kiasi gani tunao Afrika. Unajua kazi ya huu mti Januari?
Hapo ndo penyewe hapo. Watakaoweza kwenda Kongo waende.
Huu mti una kazi kubwa. Yaani huu mti una kazi kubwa. Kwa ufupi ni mti ambao unaweza ukakufanya ukabadilika badilika. Ukawa katika umbile hili, ukatoka ukaja katika umbile hili, ukatoka ukawa katika umbile hili. Sauti zikabadilika badilika na kadhalika. Sawa eh? Kuna mambo mengi lakini ni kwa uchache kama hivyo. Siwezi nikauingia sana, nimetoa tu kidogo nukta. Sasa miti iko mengi sana. Kuna elimu ya miti. Sasa hebu ukiacha elimu ya mti, kuna elimu ya madini. Kuna elimu jinsi ya kusafiri na upepo, elimu ya upepo. Hizo ni elimu. Nitakutolea mfano hai wa kawaida.
No.
Kuama kutoka mkoa huu kwenda mkoa mwingine, kutoka mkoa huu kwenda mkoa mwingine. Yako majina saba. Yako majina saba ambayo hayo majina yalikuwa ni ya viumbe wa Mwenyezi Mungu.
7.
Saba. Hayo majina ukichora mstari, yani ilivyo unachora mistari saba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Unachora kwenye nini?
Ardhini.
Okay.
Unachora mistari saba.
Mwelekeo wowote
Wote tu. Ukishachora, unachokifanya pale sasa, unafumba macho. Sawa? Afumba macho. Bismillahirrahmanirrahim. E Mwenyezi Mungu, mimi niko hapa, sawa, Iringa kwa Kilosa, nataka niende Dar es Salaam Msasani. Kiongozi wa safari ni fulani. Unalitaja hilo jina la kwanza la huyo kiumbe.
la huyo kiumbe.
Ukilitaja hilo jina la huyo kiumbe, unapiga hatua. Katika mstari wa pili unataja jina tena,
Hapo ina maana ile mistari ni unauvuka wa kwanza unaenda,
unaenda wa pili, huku umefumba macho, usisahau hilo.
utajuaje sasa?
Unafumba macho, si unakisia?
Yaani kwenye kuvuka ukiukanyaga au haina shida.
Haina shida.
Okay.
Na lazima utaipiga vizuri, kwa sababu wakati kipindi kile sisi tunafundishwa namna hiyo, huwa tulikuwa tunachora mistari alafu tunaweka mawe. Sawa, Tunaweka mawe. Kwa hiyo unapiga hatua kufuatia alama ya jiwe ili usipotee.
Okay.
Sawa sawa, Januari unataja yale majina yote saba. Jina la saba ukishalitaja, ukishafika, Tayari unafumbua macho huku unasoma inna fatahna laka fathan mubina, inna fatahna laka fathan mubina, inna fatahna laka fathan mubina mara 21. Unafumbua macho, upo Dar es Salaam Msasani. Ushafika Dar es Salaam Msasani bila ya kupepesa macho, bila ya kupepesa macho.
Msasani.
Sasa ukilitizama hili swala unaweza ukapupia ukasema nataka nifanye, nataka nijue, bila ya kujua madhara yake. Mnaita effect, eh?
Athari.
Athari mbaya ya hili. Hili athari yake inapunguza umri. Jambo la kwanza.
Inapunguza umri.
Na ndio maana wenye elimu hizi huwa hawatumii. Mtu utajiuliza kwa nini Sheikh Sharifu haonyeshi? Kwa nini asingefanya? Mimi mkija nitakugea yale majina nitakwambia kafanya. Hakuna anayependa kuwahi kufa. Mimi siwezi nikafanya kwa sababu najua athari yake. Wewe kama unajitoa karibu. Mimi viko vitu ambavyo alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu, hizo ni elimu. Yote ni magari.
Kwa mfano ukifanya mara moja unaweza ukapunguza kama miaka mingapi?
Nitoe kwanza mfano huu. Yote ni magari ukienda showroom pale. Lakini hili linakula sana mafuta, hili halili sana mafuta. Sawa? Hili zuri, lakini madhara yake likipata accident yoyote haliwezi kutibika hili. Lakini hili ni zuri pia, ila likipata accident linaweza. Ni chaguzi lako. Kwa kama ilivyo hivyo katika upande huu, unachagua wewe uchukue gari hipi itakayokufaa. Na hata kwetu sisi iko hivyo, unachagua mwenyewe utumie kitu gani. Sawa sawa, eh? Wako watu ambao wanakuja, mtu anakwambia kabisa, Sultani, mimi nataka nifanye tiba lakini siwezi kusoma.
Yaani yeye ndo awe mtabibu.
Awe mtibabu lakini siwezi kusoma. Mimi ninachokitaka bwana, naomba unisaidie niwe karibu na kiumbe nifanye tiba. Unamgia kitu cha kusema, anaenda nacho, anaenda nacho. Sasa ni njia ambayo kaichagua, lakini unamueleza hii njia unayopita iko hivi, iko hivi, iko hivi, jichunge na haya. Umeelewa vizuri eh? Kwa maana gani? Ni kwamba vingi tunavifahamu, vingi mno, lakini hii njia ambayo tumechagua kuipita tuna maana nayo kubwa na tuna sababu kubwa sana, hii ya Qur'ani. Na ili ufike huku pia lazima kuna hatua uzipige huko nyuma. Lakini mbali na hivyo, nisiseme hilo watu wakakata tamaa. Ni njia ya Mungu ambayo kila mmoja ana haki ya kuipata, kwa mtu asijirudishe nyuma. Inapunguza umri kiasi gani? Swali lako umeniuliza. Hii njia ya kusafiri kwa namna hii inapunguza umri kiasi gani? Inapunguza miaka 15 mara moja.
Mara moja.
Inapunguza miaka 15 mara moja.
15.
Sawa sawa, eh? Hii ni njia. Hawa viumbe wako saba. Hawa viumbe hawatumiki tu kwenye hilo, wanatumika kwenye mambo mengi sana.
Hiyo unapowatumia juu unapunguza miaka 15.
Mengine sasa hayatumii umri, vitu vingine vinakausha mwili.
Okay.
Kuna mambo ukiwatumia hawa unakausha mwili. Mfano, unataka labda kukaa ukiwa yani kukaa na njaa hata miaka 2 usile chochote. Usile kitu miaka 2 usile kitu chochote.
Chochote.
Unachukua maziwa. Sawa, eh? Unachukua maziwa, karatasi na zafarani, unaandika majina yao. Kila jina moja unaandika mara 77. Kila jina moja unaandika mara 77. Haya majina 7. Kila jina moja unaandika mara ngapi?
Mara 7.
77.
Mara 77.
Unatia katika glasi ya maziwa. Kishatia katika glasi ya maziwa unakunywa.
Bila kutamka kitu chochote.
Useme chochote, unakunywa. We miaka 2 shekhe, uliutii chochote tumboni kwako na uishi njaa.
Ukisema tu ule kikawaida bwana nijaribu.
Lakini sasa unakula, lakini huhisi njaa kabisa, huhisi njaa kabisa.
Ila
Ni kuna dada mmoja alinifataga akaniambia, aliposikia sikia kuna watu nimewagea hizo njia, alinifata kwa lengo la kupunguza mwili kwa namna hiyo. Bwana shehe, mimi nataka ulige na mimi hiyo ninywe ili nipunguze mwili wangu niwe soft soft. Nikamwambia sasa wewe unataka hii, unajua madhara yake? Shida yake unaijua? Hii shekhe inakausha mwili. Kwenye kukausha mwili kuna magonjwa, lazima hilo ulijue. Sasa hizi njia watu huwa wanazitumia mtu kama anakuwa na utaratibu wa jambo fulani. Kwa mimi nataka nifanye kitu fulani, lakini uwezo wa kibinadamu ni ngumu kulifanikisha hili. Sawa sawa, eh? Sasa kama ni ngumu kulifanikisha hili, nitawatumia hawa.
Okay.
Umeelewa vizuri eh? Nitawatumia hawa. Lakini hawa pia wana kiapo chao, lazima ufungamanishwe nao ili uweze kuwatumia. Na hata katika haya mambo yote haya, labda katika hili la kunywa, sijui kukaa na njaa hizo muda huo bila kula chochote, ukifungamanishwa nao ndio unakuwa unanuia we mwenyewe na kunywa hivi kwa miaka miwili nisile chochote na nisipate njaa, unakunywa.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa miaka unakunywa.
Miwili. Na unaweza ukaibadilisha pia, inaweza ikawa mitatu.
Hivyo vyote hawa hawa unaweza ukawatumia kuona mambo yaliyofichikanika. Sawa? Mfano nyumba ambayo labda ina ushirikina au washirikina au wachawi kwenye maumbile yao, kuona dhahabu katika migodi, sehemu gani kuna madini, wapi hakuna, kuona kwamba ile sehemu mbaya nzuri.
Na bado kuna madhara hapo pia.
Umeelewa vizuri? Hii njia iko hivyo, imetofautiana kidogo na njia ya majini, wale wale wanaopandisha wale. Wale wana madhara yake wale makubwa.
Okay.
Wale wana madhara yake, vifo vyao vingi huwa ni vya ghafla.
Makubwa.
Bop.
Tayari.
Wale waganga wa majini, wale vifo vyao waga ni bop.
Basi.
Na kadiri unavyokuwa mtumwa wa yule jini, ndio unazidi kumpa maisha yako
Ya kwako yanaenda kwake.
yaenda kwake, yaani anakutawala na kumiliki. Shekhe, ni mtihani mkubwa sana kwa mtu kutumia wale, lakini watu hawajui. Wengine sasa imewakuta hiyo hali, mtu kazaliwa yuko hivyo. Kuna watu wanapitia dhiki kwa yale madudu ya kupandisha, yaani yeye mwenyewe jini ndiyo mtibabu huyo jini mtibabu, na bado anakufungia riziki wewe ambaye yupo katika mwili wako,
Okay.
ambaye ndo unatakiwa kutibu kupitia yeye, anakufungia riziki zako, anazuia watu asije. Yaani ili mradi tu huyu nataka nikimpitisha kwenye kivumbi hiki ndani ya miaka miwili atanifuata tu ninachokitaka. Halafu mbali na hivyo, haya majini ni viumbe. Wewe ni mwanaume unatibu, lakini jini ambaye unamtumia kutibia ni jini la kike. Tuhukumie limeolewa na ndo lipo katika mwili wako, limekuvaa wewe. Likitaka kupigwa miti, shekhe, unapigwa miti wewe.
Hey.
Lazima hilo jambo lijue. Na ndio maana hawa wanaotumia hivi wanaume wengi, asilimia kubwa si wazima.
Pazito.
Asilimia kubwa, wafuatilie fuatilie, tunaenda kule Tanga, wafuatilie fuatilie. Asilimia kubwa kuna hali inafikia hatua, kabisa wanakuwa wana hisia za kike kabisa
Yaani sijui nani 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 Maimuna. Ah.
kabisa. Ukimwona mtu anatumia hayo ya kupandisha na yuko sawa sawa, huyu anatumia wa kiume.
Sasa wanajulikana kuna kuongea pale. Anajitambulisha.
Alokuambia nani wanajulikanika kwamba mpaka alegeze sauti? Ah, wala
Kwa anaweza akawa kike na bado akakaza sauti.
akaongea si kwa sauti yako.
Na wale wanaobadilishaga zinakuwa za kike.
Sasa Haya mambo yalivyo Januari, unaweza kuuliza swali dogo lakini maelezo yake yakawa marefu.
Mm.
Nitakujibu tu kwa ufupi. Inavyokuwa jini kwanza anavyokutawala, inafikia hatua jini wala hapandi, lakini we mwenyewe unakuwa na zile hisia za kijini. Alafu pia pali na hivyo, jini ikiwa kama bado hajakukamata vizuri katika mwili wako, ndio hapo sasa kuna vitu vya kwake yeye mwenyewe kwa nafsi yake vinakuwa vinadhihirika katika mwili wako, kama hivyo kuongea kwa sauti yake, kwa kuwa bado hajakukamata. Kwa sababu mwili wa binadamu mpaka kuutawala wote ni kazi kwelikweli. Yaani jini mpaka ukiona ameingia kwenye mwili wa mwanadamu na akaukamata kwelikweli ni kazi, hajachukua siku moja siku mbili.
Mm.
Ni process ya muda mrefu sana. Hata hawa wenye majini ya kurithi huwa sio kwamba vup, tangu akiwa mdogo huyu jini huwa namna nini, tangu akiwa mdogo. Kwa kadiri anavyokuwa ndio utamsikia leo kaona kitu fulani, leo kaona kitu fulani, ndio anakuwa navyo hivyo vitu. Yule jini anazidi kumtawala, anazidi kumtawala. Sasa inafikia hatua mpaka anakuwa mkubwa, anakuwa tayari kashakamatwa 100%. Huyu jini hawezi akaongea kwa sauti yake, hawezi akaongea kwa sauti yake, yani kwa sauti ya jini, ataongea kwa sauti yake yeye mwenyewe mtu.
Kwa sauti yake.
Umeelewa eh?
Okay.
Kuna majini wengine ni silka zao tu. Kwa hiyo jini ni mshenzi sana Januari.
Mm.
Jini anaweza sikia katika mwili wako akawa yuko hapa, lakini akatumia namna wewe ukapandisha.
Mm.
Yeye yuko huku, wewe ndo unapandisha kwa sijui nini nini nini.
Wewe hapo wewe ongea.
Yeye yuko pembeni tu anakuangalia. Anaongea huku, wewe ndo unaongea huko. Wewe umekaza, yeye kaka zake huku, wewe umekaa huku. Majini bwana ni viumbe hatari sana bwana.
Okay.
Umeelewa vizuri eh? Sasa madhara ya hili kundi la wanaopandisha ni makubwa, lakini hawasaidii watu. Watu wanapona, wanaenda wanatibiwa, lakini na wenyewe wana matatizo.
Mm.
Wanatakiwa wasaidiwe. Njia za kujisaidia, kwanza yeye mwenyewe huyo mtu mwenye hilo tatizo, mwenye hilo jambo, ashike haya ninayoyasema sasa. Ashike haya ninayoyasema. Jambo la kwanza, kavunje maagano ambayo mlifanya. Vunja yale maagano. Jambo la kwanza kabisa, vunja maagano yale.
Kwenda kuvunja maagano.
Kama alikupa kitabu, alikupa bakora, alikupa labda jambia, sijamvia lile linaitwa, alikupa mkeka, mara sijui wengine wanagewa vizabuni, wengine wanagewa matungule, wengine wanagewa machungu chungu hivi, wengine wanagewa kuku, kuku huyo anakuwa achinjwi, yupo tu.
Mm.
Wengine kila mmoja na uganga wake anavyogewa. Umeelewa vizuri eh? Wengine wanagewa paka, wengine wanagewa kalungu yeye. Yaani kila mmoja na uganga wake namna anavyopewa.
Mm.
Mwingine anagewa kiatu cha babu yake, babu wa mababu, buti lake linahifadhiwa.
Mm. Buti la jeje hilo.
Ndio nini?
Hilo kwa buti kubwa kweli kweli.
Sasa viatu vya huyo vinahifadhiwa vile. Kwa kila mwenye aliyempenda yule jini basi anakuwa na kile kiatu au nguo ya huyo babu wa mababu.
Mm. Mm.
Vunja hayo maagano
Sasa hapo napo sipata kwa pazito hapo.
sana. Lazima pawe pazito ili mradi ujitengenezee wewe maisha yako.
Kwenye kuvunja. Ukalianzisha ukashindwa kulimaliza.
Utaweza tu kulimaliza, kwani usiweze?
Mm.
Si tunakugea njia hii, njia ambayo nayoisema haitokushinda. Ukishavunja makubaliano hayo na huyo mdudu, chukua kitambaa cheupe kwa mganga yoyote, iwe ni wa mizimu, iwe ni wa nini, chukua kitambaa cheupe, jifunge kichwani. Kitambaa cheupe jifunge kichwani, Ila isipokuwa kipindi cha mwezi mchanga usijifunge kitambaa cheupe kichwani. Na hata kwa watu ambao wana hayo majini, labda majini jini natakataka uganga, sio natakataka nini, fululiza siku 7 kujifunga kitambaa cheupe kichwani.
Leo wanajifunga hapa.
Jifunge hivi kitambaa cheupe kichwani, unajifunga kinakaa safi. Vile vitu havitokusumbua, havitokudhuru kabisa kabisa kabisa.
Hakuna kukitoa hapa.
Usikitoe, ila tu isipokuwa kipindi cha mwezi mchanga. Yaani mwiko uko hapo. Ukishamaliza hapo, tafuta watu. Tafuta watu wakufanyie kisomo, msahafu urudie mara 7. Isipokuwa sura hii isisomwe, Suratul Jinni.
Moja.
Suratul Jinni isisomwe. Suratul Jinni isisomwe, isipokuwa sura hiyo tu. Msahafu urudiwe mara 7.
Watu wangapi sasa hapo?
Hapo utaangalia idadi ya watu unaowataka. Msahafu urudie mara 7 isipokuwa Suratul Jinni tu wasiisome.
Akiwa mmoja?
Msahafu huwezi kurudia mara 7 peke yako. Kama una uwezo huo na mbio hizo unazo, unaweza. Lakini ili iwe sawa sawa vizuri, utachukua watu 30, kila mmoja akasoma juzuu moja. Sawa, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Na hiyo uwezo ukaifanya hata siku moja. Unaweza mkafanya hata siku 4, siku 5 au siku 7. Kila siku ikasoma juzuu moja. Kila siku ikasoma juzuu moja kwa ufasaha zaidi. Taratibu mtu akaisoma. Watu wakishamaliza hapo, wakishamaliza kusoma Qur'ani kwa namna hiyo, inabidi wewe sasa mgonjwa ufunge siku 3. Funge siku 3. Ukishafunga siku 3, iftari yako katika hizi siku 3 ambazo utakazokuwa umefunga, iftari yako kuna iftari kama aina 4 hivi, lakini aina rahisi sana. Aina rahisi sana kula vitu vya nafaka. Iftari vitu vya nafaka.
Okay.
Iftari vitu vya nafaka. Na kipindi chote iko usinywe maziwa, nyama nini, wewe endelea kula. Kipindi chote iko usinywe maziwa na jichunge usione damu. Yaani kisichinjwe kichinjwe mbele yako au ukaona damu ya mtu, jichunge usione hivyo vitu.
Kijikata wewe mwenyewe.
Yaani itakavyokuwa, jichunge usione damu kwa muda wa siku ngapi? Siku 3. Baada ya hapo, umeona kama mlolongo wako wewe. Baada ya hizo siku 3 kuna uradi Bismillahi Rahmani Rahim. Uradi Bismillahi Rahmani Rahim. Saa 7 jua kali. Saa 7 jua kali. Unatakiwa uisome hii aya ya Mwenyezi Mungu Bismillahi Rahmani Rahim kwa nia maalum. Mwenyezi Mungu, na ufunga mwili wangu mimi mwenyewe kwa mikono yangu, asiniguse kiumbe wako yoyote katika majini au binadamu. Kitambaa kiko wapi? Saa 7 mchana jua kali, unasimama unasoma Bismillahir Rahmanir Rahim.
Popote ulipo.
Jua kali unatakiwa usome katika jua, yaani uisome hiyo katika jua mpaka jasho likutoke.
Okay.
Unasoma ukiwa umevaa kanzu nyeupe. Bismillahir Rahmanir Rahim, kitambaa chako kipo kichwani, unasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 1000. Sawa, unasoma hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim mara 1000. Ukimaliza kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim, unaomba dua yako yoyote ile. Kesho unafanya tena siku 7. Lakini watu wanaweza wakafanya siku 3. Sawa sawa?
Okay.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hapo na ushaufunga mwili wako. Sasa yule jini kama atakuwa na nia na wewe, atakufuata kwa njia ya ndoto. Yeye mwenyewe atakufuata kwa njia ya ndoto. Kama ni nini, si kama ni tiba, kama ni kitu gani, kama ni nini, kama ni chochote kile, atakueleza kwa njia ya ndoto. Sasa ukitaka uende mbele zaidi, ujikuze wewe zaidi, fanya ibada. Sawa, eh? Fanya ibada zitakazoweza kukukutanisha wewe na majini na wasikudhuru. Kuna ibada, kuna vitu kivifanya mtu unaweza kukutana na majini na majini wasikudhuru. Miongoni mwa hizo ibada, hii Suratul Jinni. Suratul Jinni, mtu ukiwa umefunga siku 40. Siku 40 umefunga, lakini inakubidi ukae mbali na watu. Yaani usikae karibu na watu.
Ujitenge. Na kama hapo hapo nyumbani kwako, basi hakikisha kwamba hautoki nje watu wakakuona. Hautoki nje watu wakakuona kwa muda wa siku 40. Kama kupika, kufanya nini, unajifungia ndani kwako peke yako, lakini ipatikanike sehemu ambayo haina zogo. Sawa? Hiyo ni ibada ya kukutana na viumbe hawa na wasikudhuru. Watu wanaoitaka hii njia ya kwanza naitoa wazi. Surati Jini hii unaisoma mara 77 tu, unaisoma mara 77 kila siku, unaisoma mara 77 kila siku, unaisoma mara 77.
Mara 77.
Na hizi siku 40 zote unakuwa katika funga. Kila siku unaisoma mara 77, kila siku unaisoma mara 77. Siku ya kwanza utakayoanza hutoona kitu chochote mpaka siku 7 zikifika. Zikishafika siku 7 atakuja kiumbe wa kwanza. Aisee, haya mambo makubwa Januari, lakini ni elimu. Wajua hizi elimu wanazitoa watu wengi mitandaoni. Sasa na mimi nikizitoa najionaga kama nakuwa pamoja na wale. Ndio maana uwaga sipendi kuzisema sema.
Okay.
Tena watakaoyataka haya waje ofisini inshallah.
Okay.
Tuendelee na suala hili la haya majina. Umenielewa? Haya majina hata kwa mwizi. Sawa, unataka kuiba, ila usimwambie mtu. Unataka kuiba au umeiba, unakimbizwa mwizi, tafuta sehemu kajifiche. Ukishajificha asome mara 7, watu wanakupita, wanakuona kichuguu.
Ah.
Yaani ila jifiche tu asikuone mtu. Alafu yasome yale majina mara 7 tu. Pa, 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 pa. Unageuka kichuguu, watu wanakupita.
Ah.
Umeelewa vizuri?
Okay.
Sasa mambo kama haya ni majina tu yako 7.
Hiyo ni siri, najua.
Majina yako 7, hayo siwezi kuweka wazi.
Mawili basi, yabaki matano.
Unajua hizi elimu watu wengi wanazijua, haya majina watu wanayajua. Lakini si wengi. Na hakika kwa watu ambao tulisoma kwa mzee fulani wanayafahamu.
Okay.
Kuna shekhe mmoja tulisoma kwake. Januari mimi kuna sehemu niliendaga. Sawa? Zanzibar hapo. Kuna mwaka niliendaga, nilivyoenda nikagiwa sehemu niswalishe. Tulienda katika swala, nikatangulizwa shehe swalisha. Kaswalisha. Ilikuwa ni maghrib. Swalati al-maghrib. Nimeswalisha rakaa ya kwanza, rakaa ya pili niko nimefunga swala hivi Allah. Baada ya kumaliza kuisoma surati al-Fatiha, niliazimia kwamba nisome sura mbili tu, inna atainaka na qul huwallahu ahad. Yani rakaa ya kwanza inna atainaka, rakaa ya pili qul huwallahu ahad. Tumalize rakaa ya tatu, mambo yaishe, tumalize swala. Niko nasoma ile qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ndo nataka nisome, sijaanza kuisoma. Nahisi kuna mtu kanisimamia nyuma yangu.
Unahisi.
Nahisi kuna mtu kanisimamia nyuma yangu, alafu anahema kwa nguvu. Sasa ni focus na swala, ni focus na huyu mtu.
Au ni focus.
Moja kwa moja nikasema huyu lazima atakuwa shetani huyu. Atakuwa ni shetani huyu.
Wewe naendelea kufocus na swala.
Nikaanza kuisoma ile bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad. Akaniambia nini?
Naam.
Sheikh, tunafanya nini? Tunaswali. Nikaimaliza sura yote. Nilipomaliza tukarukua. Tumemaliza kurukua, tumeenda tukasujudu. Sujida ya kwanza, sujida ya pili, tukamaliza swala. Maliza swala, nageuka nyuma naangalia, hakuna, kuna mtu wako waumini tu wa kawaida amekaa.
Wale ambao ulikuwa unawaswalisha?
Yaani ndio wako watu hawa waumini Hakuna mtu, kwa maana hakuna yule kiumbe, hakuna kile ile hali ambayo nilikuwa naisikia.
Ila wale wengine hawakugundua kwamba hilo lilikukuta.
Watu wapo. Watu wapo. Sasa nimekaa pale, mimi ni mtu wa Kadiria tena Razikia, shekhe wetu sisi ni Sheikh Salim Barakat Mkavu. Nikawa nasoma zile adhkari zetu baada ya swala, nikawa nasoma, tukamaliza pale, tukagiana mikono. Sasa mimi ile hali ikawa nikakaa pembeni. Kaa pembeni hivi, kuna jamaa akanifuata. Akaniambia, shehe mzima sana wewe. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia haki ya Mungu mzima. Nikamwambia unasemaje bwana, mbona nashindwa kukuelewa, mzima vipi? Akaniambia tukio lililotokea katika hii swala si la kwanza kwako. Na ilikuwa kila mtu, yani kila imamu mgeni akija kuswalisha hapa anakufa.
Kwa mara ya kwanza. Haini akija ile kwa mara ya kwanza kuja kuswalisha kwenye huo msikiti.
Yani mtu ukija kuswalisha pale unakufa, sio pale pale. Lakini mtu mpaka akishamaliza swala kwanza pale ni mgonjwa hoi. Nini? Imamu yule msikiti hataki watu kuswalisha, ila ni yeye tu. Zanzibar hiyo. Basi msikiti wenyewe uwe msikiti, sema labda agombania na mali, hakuna chochote. Mwenyewe kibla kule kaweka maji. Huo msikiti watu nadhani wanaufahamu. Kaweka maji, alafu yale maji juu, yani kaweka maji kwenye chupa juu, ameweka kitambaa chekundu kinaning'inia. Kaambia la, haya kuna shida. Mimi nikatoka na kijana wangu pale, tukaenda kwa mtu alotuita kule, tukakaa tukafanya mambo yetu. Swala Isha nikamwambia turudi, nataka nikaswalishe tena pale Aisha.
Ubaya ubwela.
Kurudi pale Aisha nikamkuta imamu, nikamwambia imamu, nataka niswalishe. Naomba niswalishe.
Huyo muhusika sasa ambaye hataki.
Naomba niswalishe. Akanigia nafasi nikaswalisha. Rakaa ya kwanza alipiga kelele.
Yes.
Piga kelele si ya kawaida. Piga kelele kweli kweli. Mimi naendelea na swala. Wako watu ambao swala zao waliacha akawa wanamshangaa. Mimi naendelea. Rakaa ya pili ilitokea kama tetemeko la ardhi katika ule msikiti. Kikili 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 kikili, umeme umekatika kikili. Mimi naendelea na ichapa tu ile swala. Rakaa ya tatu, yule imamu huku nyuma huku sasa watu nao waanza kupiga piga zogo. Sasa ilivyo ni kwamba baada ya pale kuna mambo niliwafanyia wale wazee. Nilipowafanyia yale mambo ikawa ni nusra kwao. Walikuja wakakaa sawa, lakini sikubahatika kuokoa wote. Kuna wengine baada ya kumaliza lile hawakukaa wiki kadhaa, yakatokea mengine yaliyotokea. Na kubwa haswa ni kwamba ushirikina ni kitu kibaya sana. Unapoamua kuwa mshirikina, umeamua kutangaza vita na Mwenyezi Mungu. Ukitangaza vita na Mwenyezi Mungu, tafsiri yake ni kwamba umetangaza vita na kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu ambacho kinamfuata na kumtii kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Unaelewa vizuri eh? Sasa matukio kama haya ni mengi sana ambayo yamewahi kutokea, mbali tu na hawa wazee. Yako matukio mengi mno ambayo pia yamewahi kutokea. Na hivi vitu vyote hivi niseme tu ni kusisitiza kuwa ushirikina ni kitu kibaya sana. Hawa watu wameamua kupita njia hii. Nafasi yao katika maisha ya hapa duniani wameamua kuwa ni hiyo. Na ijulikanike kuwa kila mtu ana nafasi yake. Na katika vitu muhimu pia na wewe kuwa na nafasi yako. Yeye huyu yeye ameamua nafasi yake kuipata katika ushirikina.
au kuiweka katika ushirikina. Lakini mimi na wewe tuna haja nafasi zetu tukazitafuta na tukazipata kutokana na Mwenyezi Mungu. Hii itakuwa salama kwetu. Kuna watu Januari wanatafuta tafuta mali kwa njia nyingi ambazo hazifai, njia za kishirikina. Utaambiwa sijui ukalishwe ndagu, huyu ataambiwa sijui ukafanyiwe hivi, huyu nafasi yako unaenda kuitumia vibaya. Sasa vitu vyote hivi kuviepuka, lazima uwe karibu na watu wenye Mungu. Iko ndo kitu ambacho kitakachoweza kukusaidia. Januari tumezungumza kwa muda mrefu sana, lakini nafsi yangu inatamani sana kulisema hili jambo kwa upana. Muda tuliokuwa nao ama zama tulizokuwa nazo ni zama mbaya. Nitakwambia kwa faida yako, kiyama kipo karibu kuliko watu wanavyofikiri. Kipo karibu kuliko watu wanavyofikiri.
Wanapofikiri
Si kitabiri kiyama, lakini kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad, ni hadithi sahihi, kaitafuteni mtaiona.
sallallahu
Tangu aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiyama kitasimama takriban ni muda fulani, mpaka hii leo imebaki miaka kama 40 au 39. Kiyama kifanye nini? Kisimame. Mpaka leo hii imebaki miaka mingapi?
40 au 39.
Au 39. Unatafuta nini tena? Weka mbali na hilo. Huyu mtu anaitwa Masihi Dajjal. Masihi Dajjal tayari yupo kwa miaka yote. Ukuta ambao walijificha wale Yajuja Majuja haukuonekanika, lakini hivi juzi umeanza kuonekanika. Tayari ni dalili ya kiyama hiyo. Wewe tena bado unaendelea kupupia vitu vya ajabu ajabu tu. Unatafuta nini huko? Kama ni muda huu umebaki ili kukifika kiyama, basi tuna haki tuweze kubadilika. Hivi vitu tuviache, tumkimbilieni Mwenyezi Mungu. Hivi Januari ukinitizama mimi sitaki hela.
Nataka.
Kwa nini hizi njia mimi huwa sizitumii? Inafikia hatua mtu ukiangalia unaona nitakuja kuwa na mzigo mkubwa kwa Mungu. Mimi nikija kupata hii mihela yote hii, kumbuka unapozidi kuwa tajiri ndio unazidi sasa kujiongezea mzigo wako wa hesabu siku ya Kiyama. Kadiri unavyozidi kuwa tajiri ndio unazidi kujiongezea mzigo wako wa hesabu. Kwa akali niseme tu kwamba badali sana ya kupupia haya mambo, basi watu tumkimbilie Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa hayo yanatosha Januari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wa barakatuh. Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, mtazamaji wa Manara TV, muda wote ambao ulikuwa unatusikiliza, kiukweli nadhani kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza. Vitu vingi sana vimezungumziwa na maalim. Wewe ni muda wako wa kuchagua kipi ni sahihi, lakini kikubwa zaidi amesisitiza kuhusiana na uchamungu. Turudi kwa Mwenyezi Mungu na tuyafanye yale ambayo ameamrisha. Mimi binafsi niseme kwamba mpaka hapa tumefikia mwisho. Endelea kufuatilia Manara TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore. Nyuma ya kamera SSB Graphics ndio mtu ambaye alikuwa anafanya inaonekana vizuri sana muda wote huu hapo. Manara TV, stream your world anytime. See you until next time.